Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo nataka nikufundishe juu ya sana malengo matatu ya kumtumia SMS ex wako pale baada ya no contact period, kwamba sio kila message unayoituma huenda ilete maana kwenye zile message unazomtumia ex wako baada ya kuachana, ila hakikisha message unazokuja kumtumia ziwe na makusudi haya matatu, malengo haya matatu, dhamira hizi kuu tatu. Dhamira ya kwanza, lazima uaccept au ukubaliane na kile kilichotokea kwamba umeachana is for good na it's for best, kwamba you let them know that you accept the breakup, lakini pia you think the best out of breakup, kwamba umtakie labda mafanikio mema, uamini kwamba yes, ni ilikuwa iko safi, haina tatizo. Ukiweza kuaccept ukakubali.